Okay, siku ya jana Alikiba aliachia ngoma ya Ubuyu ya Singeli ambayo ilipokelewa kwa mapokezi makubwa, lakini pia alifanyia media tour pale Crown Media, akaulizwa maswali mengi sana juu ya ngoma hiyo, lakini pia producer ambaye alihusika kufanya ngoma hiyo akasema mambo mengi sana kuhusiana na ngoma hiyo. Of course Watanzania walikuwa wanasubiri ngoma ya Alikiba kwa muda mrefu, lakini cha kushangaza siku ya leo ngoma hiyo imeshushwa pale YouTube, ina ikisemekana kwamba ni msanii kutokea nchini Kongo anaenda kwa jina la Soprano ambaye amedai kuwa wimbo huo umefanana kwa kiasi kikubwa na kazi yake aliyowahi kumshirikisha msanii kutokea nchini Tanzania Aslay, ambayo ngoma yake ilikuwa inaenda kwa jina la Nishakupenda. So YouTube wameamua kuishusha kwa muda mchache kwa ajili ya uchunguzi zaidi na kujua ni kitu gani ambacho wanaweza kuamua wao YouTube. Lakini sio mara ya kwanza msanii huyu kusema kwamba ameibiwa nyimbo. Aliwahi kusema pia mwaka 2023 wakati wimbo wa Enjoy wa Juma Jux aliyomshirikisha Diamond Platnumz ulivyoachiwa, akadai kwamba wimbo huo wamemuibia yeye, wameiba idea yake. So sio mara ya kwanza kwake yeye kudai kwamba Watanzania wanamuibia nyimbo zake, lakini YouTube imeamua kuishusha kwa muda ili utafiti na maamuzi makuu yaweze kutolewa juu ya swala hilo la msanii Alikiba kuiba wimbo wa msanii huyo Soprano kutokea nchini Congo. This is Galaxi Media, endelea kutufuatilia ili ujue ni kitu gani kita happen. Call me Jojo TZ, tukutane baadaye.